Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari wameweza kumshambulia Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ile comment ya Fantana ambayo alicomment kwenye page ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz na akimsifia akimuita Yes Papi, wakisema kama papi ni neno la Kispanyora ambalo linamaanisha baba au dadi. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu mwanamke anampenda sana Diamond Platnumz, ndio maana ajipendekeza na kumuita majina kama hayo ya kimahaba. Ndiyo baba, afu akaweka emoji ya mahaba, akaweka emoji ya love, akaweka na emoji ya kuziba mdomo kwamba mimi umeniweza weza, yani sina ujanja kwako. Wewe ndo mwanaume pekee ambaye unanipa burudani zote, ninafurahia sana kukujua. Unajua zile. Sasa Juma Lokole yeye akarusha kijembe kwamba kwa sababu Fantana ka comment kwa Diamond, basi Zari naye atafanya juu chini ahakikishe anaposti picha akiwa na Shakibu wake. Lakini Team Zari wakaja kusema kwamba wewe Juma Lokole, wewe badala umuongelee Zuchu kwa hali ambayo anapitia, wewe unaenda kumzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ni mwanamke, yeye kasha move na yupo na mwanaume wake. Angekuwa hana mwanaume kidogo hapo tungekusupport tukasema kwamba yes of course Zari atakuwa anaumia, lakini Zari kama akihitaji mwanaume basi anampata. Muda wote akitaka mizagamuo anamwambia mume wake Shakibu, bana mimi nimemisi, wanaenda kuzagamuana. Lakini mtu akuumia hapo sio mwingine ila ni Zuchu. Zuchu anaumia kwa sababu hana hata mwanaume. Mwanaume ambaye yupo naye ndo huyo huyo anayegombaniwa na kila mwanamke. Sasa Juma Lokole anaweza kusema kwamba Fantana sasa anavyojua kutumia fursa akauke kwenye akaunti ya Diamond afa akacheka. Sasa hivi Zari akiona ataposti yupo na Shakibu wake na yeye ili kumuonyesha kwamba vita ni vita mra. Wasa kwamba ninachoshangaa Zari, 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 kwa nini msidili na huyo wa kwenu? Wasema Zari ataposti video anamnywesha yule dogo uji. Wasa kwamba Zari akiona hivi ataposti video akiwa anamnywesha uji yule dogo ambaye ni Shakibu. Wabongo hata kama wanalingana naye au sometimes mwingine anawazidi, ila kwenye comments wanakuwa wanamuita dogo. Wasema kwamba mbona dogo jamani, kwa raha zake jamani, mwacheni, acheni wivu. Wasema kwa wewe mnatakaje kwa mfano? Wasema kwamba hata wewe unamtaja Zari sababu unataka watu waje kwenye akaunti yako. Juma Lokole, jaribu kuweka caption bila kumtaja Zari tuone kama utapata jam ya watu kwenye page yako ya Instagram. Juma Lokole hamnaga mbinu, umeshagaishiwa, yani mpo mpo tu sasa hivi. Wasema exactly he is hurting because Zari is not paying them any attention. Wapumbavu hawa. Wasema ukweli huyo Fantana hawezi kuingia kwa Zari Juma Lokole. Wasema Juma, heshima mzi ya mtu, Zari ana maisha yake, punguza uchonganishi. Zuchu ndio bebe wa Diamond, mbona hujamtaja Zuchu? Unamtaja Zari kwa kipi? Sasa Zari unafikiri anaweza kawa anateseka? Wasema kwamba looking for Kiki but Z I will not give it. Hawezi kuwapa kiki hata siku moja. Mbona Zari ndio unamtaja wakati huyo mwanaume ni wa Zuchu na sio Zari the Boss Lady. Wasema kwamba you keep hating Zari but she is another level. Actually she has no time for you like serious. Wasema Zuchu angeenda kwa bibi Paje tu akaenda kuloga ili akaja na mambo mapya. Diamond akamfunga kwenye chupa kabisa. Wanasema kwamba shida wananyonga tu, long distance relationship. Bora Zuchu akavunja perfume asiye vunja vunja. Wanasema kwamba Zari na Shakibu wake anateseka hapo ni bosi wako Fantana to the world. Wanasema kwamba mbona Zari jamani, kwa nini asiwe Zuchu? Kashaachika kitambo Zari hana muda na huyu mwanaume wenu. Zari anaga muda na nyie kabisa, ila mnajipendekezaga kila kukicha, mnataka tu Zari aongee aonekane ni mtu wa ajabu. Basi kwamba Zari doesn't need your nonsense to post or do anything. Get a life and post. So kwamba get a life and post your things without mentioning Zari. Unamtaja taja Zari wakati ameshawachia huyo mwanaume wenu. Wasema huyu Fantana sijui ikoje DJ, yani umbo lake, mdomo wake si kwa kweli mimi havijani bless. Wasema Lokole unampenda sana Zari, ndio maana kila siku ukawii uachi kumzungumzia. Zari ashaachana na Diamond, Diamond yuko na Zuchu, alafu wewe unamtaja taja tu kila sehemu. Kwa hiyo tukueleweje kwa mfano wewe, tukueleweje kwa mfano? Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Ase, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba Fantana, Juma Lokole, Zari, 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 Zari. Kwa nini Zari? Kwa nini sio huyo mwanamke mwingine wa Diamond Platnumz? Wanasema kwamba Juma heshimu sana, mheshimu Zari, amewazalia watoto wawili, lakini bado mnamzungumzia kwa mabaya tu. Mwanamke huyu ipo siku mtakuja kujutia kwa nini mnamsemaga hivi. Anasema kwamba bora Zuchu avunje tu hata vyote vya Diamond, maana anazalilishwa kila kukicha. Anasema alafu sasa Zari mwenyewe hana hata habari na nyie. Mnamuongelea lakini hana time na nyie, wala taarifa wala habari za kuongelea watu kama nyie machoko ambao hamna chochote cha kumlipa. Zari ni namba 1 kabisa, wala haina mjadala. Wanasema kwamba atakuwa ajala huyu. Wanasema kwamba dawa ya Zari na masiafu wake, bora Zari atakuwa na Shakibu. Sasa Zuchu sijui yupo na nani, na unamsifia Zuchu badala unamsifia Zari badala ya Zuchu. Okay, hivi wewe Juma hujajua makalio yalivyo na figisu? Muulize bosi wako kifua na kalio kipi kina testi? Mbona ala lile content? Nasema ubaya kaka Mondi afagilii sana makalio. Angekuwa ni Jomba Chumali hapa tungekubali. Sisi tunachofurahia ni Zuchu kupata nafasi hiyo na anaenjoy kweli kweli. Wasema Zari ameenda mbali, shida ni huyu Simba. Anasema ndio viatu vyake hakuna wa kuvivaa. Wasema kwamba tulieni tumle kitumbo isije kawa bed rest, mwacheni Zari na maisha yake. Wasema kwamba du, kweli maisha haya bila unafiki hayaendi. Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Zuchu haumii, Zari ndo anaumia, si ndio? Wakati Zari yupo na mwanaume wake, wewe na ndugu yenu Zuchu ambaye hana hata mwanaume atakuwa na hali gani huko aliko? Mjiulize kwanza kabla hamjaja kuongea ujinga wenu. Sasa mbona kwa nini usimuonee huruma Zuchu alafu unakuja kumuonea huruma huyu mwanaume ambaye tayari yeye kasha move kitambo, kasha move kweli kweli. Acheni, acheni ujinga, acheni, acheni ujinga. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na kusoma na kusubscribe na kila mara kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. See you once usimie kwa updates zaidi. Ciao.